Mnatoboa tarehe 25, Yanga wameamua wanacheza. Kwanza unaitwa nani? Tuanzie hapo.
Hatuchezi.
Kwanza unaitwa nani? Tuanzie hapo.
Bikana.
Bikana nani?
Bikana.
Bikana ndio jina lako maarufu.
Ya, Bikana hapa.
Uso wa mnyama umevaa nini? Mnatoboa?
Hatuchezi sisi. Tulishasema si hatuchezi.
Kweli?
Eh, hatuchezi.
Hamchezi?
Hatuchezi mpaka watuambie sababu ya kuahirisha mechi ni ipi.
Una uhakika hamchezi shehe?
Hatuchezi mpaka watuambie sababu ya kuahirisha mechi ni ipi.
Waamuzi wanatoka nje sasa ambao wanachezesha mchezo.
Shida sio waamuzi, watuambie sababu ya kuahirisha mechi ni ipi.
Kuahirisha tarehe 15.
Sio tarehe 15, kuanzia tarehe 18, ilikuwa tarehe 8, kuanzia tarehe 8 watuambie sababu.
Tarehe 8.
Ikaja tarehe 15 waseme sababu ya kuahirisha mechi ni nini?
Sababu imeelezwa kwamba kutokana na yale sintofahamu, Simba mmekubali na Yanga mmekubali, mnacheza.
Hapo hamna sababu, sitofahamu hiyo ndo nini? Yaani watuambie sababu kwamba tuliahirisha mechi kwa sababu ilikuwa 1 2 3, ili tujue kinachoendelea ni kipi. Maana hatuna kinachoendelea tuelewe.
Lakini hata wewe unautaka mchezo.
Mchezo mpaka watuambie sababu ndo tutacheza.
Ndio mtacheza mpaka waambie sababu, lakini kwa maoni yako wewe na moyo wako mpira unautaka, yani mchezo unautaka.
Mchezo utakuwepo mpaka watuambie sababu kwanza ni nini ya kuahirisha.
Hajiamini. Kwa hiyo hamchezi.
Hatuchezi mpaka watuambie sababu.
Kweli? Kwa hiyo wewe hutaki mchezo au unaogopa Yanga? Hizo ni kuogopa Yanga.
Utaratibu unatakiwa ucheze mechi zote, lakini watuambie sababu ya kuahirisha mechi ni nini?
Mm.
Mimi naitwa Ana au Mama Karen Kitaa hapo ananijua.
Unamzuka.
Namzuka Jumatano naona mbali.
Oya. Jumatano. Leo Jumatatu eh?
Leo Jumatatu.
Tarehe 25 Jumatano. Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Yanga.
Mwananchi.
Mwananchi mwenyewe.
Unaonekana umedhamiria mmedhamiria kumuua mnyama.
Sana, swali tukimbia pale.
Wewe unaamini waliwakimbia wenyewe ndio mkimbia? Je, si ndio msema mchezi?
Wafata mpaka Bunju kule tukaangalie.
Lakini mlisema mchezi.
Wenyewe ndio walitukimbia. Sema si hatuchezi eh.
Bwana we. Sawa, uamuzi wanatoka nje ambao wanachezesha huu mchezo. Wewe unaamini kuchezesha kwa waamuzi wa nje ndio suluhu ya timu kupata matokeo sahihi?
Sio suluhu. Waamuzi ni wachezaji wenyewe wanavyojituma uwanjani. Mwamuzi si anafuata tu sheria, hapa fanya hivi, fanya hivi. Waamuzi ni wachezaji wenyewe. Nyuma hizi.
Wao ndio wanaamua mchezo sasa Wanatoka nje ya Tanzania.
Wanaamua uwanjani. Yaani waamuzi ni wachezaji, dakika 90 ndo zinaamua mchezo. Yupi bingwa?
Kwa hiyo unaamini Yanga bingwa?
Mara ngapi tena?
Simba yuko nyuma pointi 1.
Bingwa, bingwa, Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Na chawa huyu mwingine huyu. Yanga bingwa, wewe uamini hilo?
Mchezaji gani ambaye unampenda kutoka Yanga? Unamkubali?
Si pia Nzengeli. Namkubali sana yule.
Maxi.
Maxi. Kindaki ndaki. Yaani asipocheza huwa anahuzunika sana.
Unamkubali sana na unaamini kwamba atashinda kwenye mchezo, atafunga kwenye mchezo wa tarehe 25?
Mbili.
Atafunga mbili.
Mbili.
Kati ya mabao mangapi ambayo mtamfunga Simba?
Simba 3 tu. Wamelia sana.
Bao 3.
3.
Majina naitwa Abiudi Kisamu.
Ni shabiki wa timu gani?
Shabiki wa Yanga. Maoni yangu ni kwamba Tanzania tumefikia hiyo hatua kwa sababu waamuzi wetu wengi wameshindwa kutafsiri kanuni 17 za mpira. Amebakia ni refa mmoja nadhani ambao kachezesha mechi nyingi sana, ambao imefikia hatua naye kachoka. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kuchukua, sababu pia hiyo ni mechi ya maamuzi, yani kama finali ambao mimi tangu nianze kufuatilia mpira si kuona game ya dabi ambayo inakuja kuamua bingwa ni nani. Sijawahi kuona hivi karibuni. Mara nyingi hapo mwaka ukirudi pale labda kuna 20, kuna 9 Simba alikuwa akijaribu kumfuku, yani kucheza na Yanga dabi ili awe bingwa. Nashangaa Yanga anashinda. Sasa hii ukidraw, timu ikidraw anachukua anakuwa bingwa, akifungwa anakuwa bingwa. Kwa hiyo ni sahihi kuwatoa marefa kutoka nje, sababu itasaidia kuleta ladha ule mpira, sababu ni mpira ambao lazima itasisimua mashabiki.
Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba waamuzi wetu hawatendi haki. Waamuzi wengine ambao wakipewa nafasi ya kuchezesha hii dabi ya Kariakoo hawaaminiki kwa ujumla.
Kwa kweli kwangu mimi mwenyewe siwaamini kutokana na nini? Siwaamini sababu unasikia kwanza marefa wanaidai TFF. Kutokana na nini? Sasa refa hawezi kuchezesha mechi afu maslahi ni madogo. Sometimes wanafuata kutokana na ushawishi. Mimi Wangekuwa marefa wa Tanzania wanalipa kama marefa wa Uingereza, yani kila mwisho wa mwezi wanapata hela hata kama amechezesha au hajachezesha. Nadhani haki ingetendeka. Ila kwa sababu maslahi ni madogo, ukichezesha wewe unalipa kutokana na mechi. Ndio maana haya yote yanatokea sasa.
Mnatoboa mbele ya Simba tarehe 25?
Mimi nadhani tunatoboa.
Ngapi?
Magoli siwezi kusema, ila tunatoboa kwa sababu gani? Yanga kwanza wana ile hamasa. Na pia Yanga wana qualities kuliko Simba. Na kingine Yanga ukiangalia mechi zake za hapo nyuma, walikuwa wanashinda magoli mengi kutokana na nini? Na Simba. Kwa hiyo nadhani mimi naenda kushinda mechi kabisa. Maana yake nashinda nichukue ubingwa. Umeona? Sasa ni kutafuta draw. Ila draw hatimaye nikipata draw nitakuwa bingwa. Maana yake Hatuna cha kupoteza.
Kwa hiyo hamna cha kupoteza.
Ila nadhani Simba ndio watakuja kwa wasiwasi. Maana akidraw amepoteza. Maana yake wanakuja na pressure. Ile pressure ndio itatupa sisi hamasa kuwabomoa. Kwa hiyo mimi nadhani tunashinda na tunachukua ubingwa kabisa mbele zao.
Unaitwa nani?
Naitwa Samuel Masune.
Ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mnyama.
Mnyama.
Na
Bwana, tarehe 25 Juni dabi ya Kariakoo inapigwa. Mnatoboa mbele ya Yanga?
Tutatoboa au ni oga? Waoga hao.
Wakina nani waoga?
Yanga ni waoga.
Kweli?
Ndio.
Kwamba na nyie mmedhihirisha mnautaka mchezo.
15 ilikuwepo mechi wamekimbia. Walisema hawachezi. Lakini tarehe 25 wanajisifu kwamba wanacheza. Sasa sijui nini kimewafanya wakubali kucheza. Kwani miaka yote wanafanyaje?
Lakini ya mwaka huu imekuwa tofauti.
Tofauti ni kwamba wamebishana, huyu anacheza huyu hachezi. Na hiyo imetokana na utaratibu wa bodi ya ligi. Sio wao vilabu kama vilabu, ni bodi ya ligi na wao ndio wenye kuahirisha mechi. Wakiambiwa watoe sababu hawajaweza kutoa, labda tuseme sababu ambazo zinajitosheleza. Leo unasema waamuzi kutoka nje. Je, ulitoa sababu kwamba waamuzi wetu wa ndani hawafai? Yaani wakati Simba na Yanga wanasigana au Yanga wanasigana na bodi ya ligi, kuna maamuzi yote yaliyotoka kwamba au kwenye uchunguzi kwamba waamuzi wetu hawatoshelezi?
Kwa hiyo wewe unaona ni sio jambo zuri ambalo bodi ya ligi wamefanya?
Sio jambo vyema, hii ni ajira, tuna watu wetu. Kwa nini wasipate hiyo ajira? Tuwape watu wa nje.
Ukoona kwamba amefanya kuepusha lawama kwa waamuzi wetu wa ndani?
Huwezi kuepusha lawama. Yaani huwezi kuepusha lawama kuwanyima chakula watoto wako kumpa jirani chakula. Alafu unasema kwamba naepusha lawama. Sawa? Tulichotakiwa kuifanya tusimamie kanuni. Mwamuzi amekwenda tofauti, kanuni zipo zinasemaje? Na tuweke, ikiwezekana tuweke mkazo kwenye kanuni zetu. Yaani tumfinye. Ya, akifinywa kesho atafanya vizuri.